الله ربي واحد وأنا بذلك أشهد، ذا مبدئي وأصوله بالرغم ممن يجحد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ahibati fillah, hii ni faida ya sita katika programu yetu ya faida zinazobainisha imani sahihi. Katika faida hii ya sita, insha Allahu taala tutaweza kutaja kigawanyiko cha tatu katika zile anwai tauhidi ambacho ni kigawanyiko cha tauhidul uluhia, tauhidi ya uabudiwa, na vile vile pia huitwa tauhidul ibada. Na tauhidi hii, kigawanyiko cha tatu hiki ni kule kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumfaridisha, kumfanya peke yake Mwenyezi Mungu Taala bil ibada, kwa kule kumwabudu au katika ibada. Nayo hii ni tauhidul mughith, ambayo kwa ajili yake ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba viumbe. Asema Allah Jalla Jalalu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Manake maana ya neno yaabudun ni yuwahidun, kwamba wanipwekeshe mimi bil ibada, kwa ibada, kisha wawe ni wenye kunikusudia mimi, wala yaabuduna ma'i ghairi, wala wasiabudu yoyote pamoja na mimi. Na kwa ajili ya tauhidi hii ya tatu ambayo ni tauhidul uluhia, ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatuma mitume wote alayhimussalam, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na hatukupeleka yoyote katika mitume waliokuwa kabla yako isipokuwa tumemfunulia wahai ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi peke yangu, basi niabuduni. Na pia Allah tabaraka wa taala akisema katika aya nyingine, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, hakika tumepeleka katika kila umma mtume, tumetuma katika kila umma mtume, anibudullaha, awaambie muabuduni Mwenyezi Mungu, wajtanibu taghut, na mjiepushe na taghut. Na kwa ajili vile vile ya tauhidi hii ya tatu ambayo ni tauhidul uluhia, ndiyo ikagawanyika, wakagawanyika watu katika akhira katika sehemu mbili, kuna shaqiyun wa sa'id, kwamba kuna yule ambaye atafaulu, kuna yule ambaye atakhasirika, kama ambavyo asema Allah tabarak wa taala, wakadhalika auhaina ilaika hadha alquran arabiyan, na ndiyo hivyo tukakuteremshia hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, litundhira umma alqura, ili uonye mama wa miji yote, wa man haulaha, na wa miji iliyo kando yake, watundhira yauma aljam'i, na ili upate kuonya watu na hii siku ambayo watu watakusanywa, la raiba fihi, ambayo haina shaka ndani yake. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, siku hiyo pote litakwenda peponi na pote lingine litaingia katika moto. Na kwa tauhidi kama hii, tauhidul uluhiyya, hichi kigawanyiko cha tatu ndicho ambacho imetokea ndani yake husuma, ugomvi, asira na chuki baina ya mitume na zile umma zao walizotangulia na mpaka mtume wa mwisho Bwana Mtume Muhammad sallam. Tauhidi hii ndiyo iliyoleta mzozo, maanake zile tauhidi nyingine, tauhidi rububia, mshirikina yuwakubali. Ukimwambia Mungu aleta mvua atakwambia ndiyo, ukimwambia Mungu anaotesha mimea atakwambia naam, ukimwambia Mungu ndiye analeta uhai atakwambia naam, lakini ukimwambia kumwabudu Mungu peke yake, hapo ndipo huleta shida na hapo ndio hutokea husuma, kama ambavyo limebaki hivyo mpaka katika zama za leo. Wale wanavyuoni ambao ni wenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wanakwenda wanafata tarika na njia ya anbiya ya mitume na manabii, basi wao wanapata vile vile kipingamizi na chuki na ubaya kutoka kwa kaumu zao ambao ni washirikina wasiotaka kuifata tauhidi. Na tauhidul uluhia hii ndiyo maana ya la ilaha illallah, ndiyo maana asili hasa ya la ilaha illallah. Nao ni kule kuitakidi mtu ya kwamba ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mustahiki wa ibada, ndiye anastahiki kuabudiwa peke yake pasi na kushirikishwa na chochote katika viumbe vyake, kwamba yeye Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kustahiki ibada. Atalisema hili Muislamu kwa ulimi wake na atalitakidi kwa moyo wake, atalisema kwa ulimi wake na atalitekeleza kwa vitendo vyake, na kwamba Muislamu huyu haswarifu chochote katika anwai ibada, katika sampuli za ibada, akamfanyia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana ya tauhidul uluhiyya. Na hiyo Ndiyo maana ya la ilaha. Pale unaposema la ilaha, huwa bimaana mtu yule amekwenda kukana vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na atakaposema illa Allah, yani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha uabudiwa kwa Allah tabaraka wa ta'ala, kwamba yeye ndiye almaluhu, yeye ndiye mwenye kuabudiwa, mwenye kurejelewa, yani nyoyo zinakwenda kumwabudu yeye, zinampenda yeye, watu adhimuhu, na zinamtukuza. Kwa hivyo hapa kuna nguzo mbili ambazo ni muhimu azifahamu Muislamu, ambao ruknu ya kwanza, nguzo ya kwanza ni ruknu nafi, ni nguzo ya kukana, kukanusha. La ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Alafu nguzo ya pili illa Allah, ambao ni ya ithbati, ambapo sasa wathibitisha kwamba isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo nguzo mbili hizi Muislamu anazitazama vizuri. Je, anazitekeleza? Je, nguzo ya kwanza ya la ilaha katika hili kelima anaithibitisha kweli kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, ama akirudi ako na mairizi yake, ama akirudi ana mafingo mbare na panga na milima na ibada yake ya kaburi? Kisha nguzo ya pili illa Allah, je, ibada anazisarifu vizuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anayestahiki, na mfano wa kama haya, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumbainishia mja wake hii tauhidul uluhiyya, kwamba ni kule kuithibitisha ibada kwake Allah tabaraka wa taala, na kuikana ibada kwa yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Na ndivyo ikaja katika aya nyingine, waabudullah wala tushriku bi shay'a, na mumwabudu Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe yeye na kitu chochote. Tunaona hapa la ilaha illallah. Na hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani visa vya mitume, visa vingi kuhusu habari yao na umamu zao na kaumu zao za washirikina na yale ambayo yamejiri kati yao na kaumu zao kama zile. Utaona neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubudullaha ma lakum ilahin ghairu, mitume wakiwaambia kaumu zao muabuduni Mwenyezi Mungu, hamna nyinyi mola mwingine asokwa yeye, yani ubuduhu wa wahiduhu bil ibada, wakiwaamrisha yani muabuduni na mumpwekeshe yeye kwa ibada na mumuombe yeye peke yake pasi na chochote katika viumbe. Imekuja pia katika sunna, katika hadithi nyingi zinazothibitisha tauhidul uluhiyya, katika Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari, katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, nilimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni lipi dhambi ambalo ni kubwa zaidi? Akasema ni kumfanyia Mwenyezi Mungu mshirika hali ya kuwa yeye ndiye amekuumba. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya, atupe nguvu ya kufuata mema, maovu atuepushe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.